Na swala hili la anniyaha lina mafsada mingi. Miongoni mwa mafsada annaha tazidu an-naiha ila shidda wa huzn, illa shidda wa huzn, annaha la tazidu an-naiha illa shidda wa huzna. Jambo hili la kufanya hivyo halimzidishi ambaye anayefanya hivyo isipokuwa ni shida tu na huzuni. Kulia kwa sauti kubwa hili halimsaidii isipokuwa shida inakuwa inaongezeka kwake na huzuni. Lakini vile vile annaha tasakhutun min qada'i Allah wa qadari, annaha tasakhutun min qada'i Allah wa qadari, mtu kufanya hivyo ni kuchukia makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu zake. Lakini lingine annaha tuhayyiju al-ahzan, swala hili pia linakuwa linafukua huzuni za watu na kuamsha huzuni za watu. Kwa sababu inawezekana mwingine amekuja pale kawaida tu, lakini atakapokuja mwingine akawa analia kwa sauti ya juu, inaweza ikawa sababu yule ambaye ametulia kwa ule msiba na yeye huzuni yake iliko ikaanza kuchemka, inawezekana yeye akaingia katika kulia. Lakini pia annaha tu'dhi al-mayyita, annaha tu'dhi al-mayyita, swala hili linakuwa linamuudhi maiti kama ilivyokuja katika hadithi.